Christian Makonda, mkuu wetu wa mkoa wa Arusha. Hakika tangu amefika mkoa wa Arusha amekaa muda mfupi sana, lakini amefanya mkoa wa Arusha umekuwa bize. Mkoa wa Arusha umekuwa na hamasa kubwa sana. Viunga vyote vya Arusha kwa takribani wiki mbili vimekuwa na burudani za kutosha, na jana tulimaliza na mkesha pale ofisini kwake. Kwa ndio maana kazi kubwa ya hamasa aliyoifanya hakika leo inaonekana kwa vitendo. Naomba tumshangilie kwa makofi na vigelegele vingi Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mkuu wetu wa mkoa wa Arusha. Karibu.
Arusha oye! Bado sijasikia. Arusha oye! Dr. Samia oye! Mgeni wetu rasmi Daktari Mpango, makamu wa rais oye! Hebu nione shangwe kwanza juu, mikono juu, nione mikono juu, mikono juu kwa kiongozi wetu. Wenye miamvuli naomba kuona miamvuli ikipepea juu. Arusha, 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 Arusha oye! Solidarity, mshikamano. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi na makamu wetu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, waziri wetu mkuu, Mheshimiwa naibu waziri mkuu ndugu yangu Doto Biteko, Mheshimiwa Spika Madam Dr. Tulia, waziri wetu wa kazi ndugu yangu Deo Ndejembi, viongozi wangu wa chama tukiongozwa na kaka yangu Mongella, naibu katibu mkuu bara, na kwa upekee nimeona wajumbe wa kamati kuu wakiwa hapa, naomba tu wasimame angalau nitambue uwepo wao. Mama yangu Halima, mwenyekiti wa wazazi, lakini pia mama yangu kipenzi Mama Chatanda, mwenyekiti wa UWT. Wakina mama moto moto. Mheshimiwa mgeni rasmi, ugeni ulioko hapa ni mkubwa. Ninao kaka zangu wengi, lakini pia ninaye rais mwenye ala ndogo, kiongozi wetu wa TUCTA, katibu ambaye ameweza kusema hapa. Kwa kweli nikifuata kwa itifaki, namuona balozi, katibu mkuu kiongozi, tunao mabalozi pia wa nchi mbalimbali. Napenda pia kutambua uwepo wa viongozi wa dini katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa kipekee naomba wasimame tu kwa pamoja waweze kuwaona ili kutambua uwepo wao. Mheshimiwa mgeni wetu na kiongozi wetu Daktari Philip Mpango, wakati katibu anasema ya kwamba alipata maelekezo mahususi kuwatafuta wazee, nataka nimwibie siri, huu mkoa uko chini ya mkono wa Mungu. Wazee wote wako chini ya utawala wa Mungu. Waganga wa mitishamba wote wako chini ya utawala wa Mungu. Naye anayeratibu mipaka ya nchi, aliyeweka anga lisiloweza kushikiliwa na kuta, ndio ametupa hali ya hewa nzuri na tamu ambayo tunaifurahia wana Arusha. Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo nimeemewa na furaha. Lakini furaha ya kwanza ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kutupa uhai. Furaha ya pili ni kwa kuwalinda viongozi wetu wakuu tukiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu, mwanadiplomasia namba moja, mwenyekiti wa chama chetu, lakini kama haitoshi, amiri jeshi mkuu na mama wa taifa la Tanzania. Niombe sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza kuwaomba radhi wananchi wa mkoa wa Arusha. Uwanja umekuwa mdogo. Huko nje naambiwa watu ni wengi kiasi kwamba uwanja ungekuwa mkubwa mara tatu, inawezekana tungeweza kufanya Mei Mosi nzuri zaidi ya kila mtu kukaa mahala anapotamani kukaa. Lakini niwaombe radhi wananchi, na kwa sababu Daktari Samia ameyaona na wewe ukiwa msaidizi wake mkuu, wametuletea pesa kutujengea uwanja mkubwa wa bilioni 286 ndani ya jiji letu la Arusha. Ni matumaini yangu ya kwamba kwa miaka miwili ijayo uwanja utakuwa umekamilika, na tutaomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, sherehe ya Muungano tunataka kulipiza kisasi hapa Arusha, mtuletee tena ili tuweze kuonyesha upendo na mapenzi na mahaba yetu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan lakini pia kwa chama chetu cha Mapinduzi, na zaidi ya yote kwa Mungu aliyowapa uhai na ulinzi na kuwapa nafasi ya kutuongoza. Hapa nitakoroga mambo, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Uniruhusu niseme matatu. Ukiwa na furaha sana unaweza ukajikuta umesema mambo mengi. La kwanza ni kuombe utufikishie salamu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ya kwamba tunatambua mchango wake hasa katika sekta ya utalii katika jiji letu la Arusha. Wananchi wa jiji la Arusha na Arusha kwa ujumla wanao furaha kubwa sana kwa kazi kubwa aliyoifanya Royal Tour. Na hivi tunaelekea kwenye high season, tunategemea kupata watalii wengi sana. Na kwetu sisi wananchi wa kila kada, awe ni muuza mchicha, awe ni bodaboda, awe ni mtu anayelima nyanya, bilinganya, anafaidika na utalii kwa kuwa hoteli zikijaa na yeye anapata nafasi ya kuuza na hatimaye anaendesha maisha yake. La pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kutokana na mafuriko makubwa ya utalii, tunaomba mtusaidie barabara, barabara, barabara. Jiji letu la Arusha barabara zetu sio nzuri, na mkoa wetu wa Arusha kwa ujumla barabara zetu sio nzuri, zinazofanya wananchi wanashindwa kufanya shughuli zao vizuri, lakini pia hata vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinashindwa kufanya doria vizuri kwa sababu ya miundombinu ya barabara kutokupitika kirahisi. Nikuhakikishie kwa kazi tuliyoifanya na vikao tunavyoendelea navyo, na leo siku ya tarehe 1 tumekubaliana na kamati nzima ya ulinzi na usalama kutumia hadhara hii kuwatangazia Watanzania ya kwamba kuanzia leo Arusha ni mkoa shwari na salama kwa kila Mtanzania na mgeni kutoka nchi yoyote duniani. Ataishi, atakula, atalala na atarejea nchini kwake akiwa mtu salama na mali zake zikiwa zimelindwa. Ninasema haya Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa sababu jana tu tumekula kiapo mimi na wadudu. Hawa wadudu ni jina, ni brandi. Mkoa huu nina kila aina ya vijana wenye vipaji mbalimbali, na tumekubaliana kuitumia ofisi ya mkuu wa mkoa kusukuma maendeleo ya uchumi wao. Naona wale vijana wanashangilia pale, na walibeba zawadi nzuri kwa ajili ya kumpatia Daktari Samia Suluhu Hassan, ambayo kwa itifaki utatuelekeza tufanyeje. Lakini tumekubaliana ya kwamba kwa sababu Mungu aliwapa nafasi ya kuwa katika mkoa huu, nao watasimama kulinda mkoa huu. Kwa hiyo usalama utalindwa na wadudu, utalindwa na polisi, utalindwa na mgambo, utalindwa na viongozi wa dini, na kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayechafua heshima ya jiji letu la Arusha. La mwisho, Mheshimiwa mgeni wetu wa heshima, tunasherehekea leo Mei Mosi tukiwa taifa moja, bila kujali ukabila, bila kujali ukanda, bila kujali dini. Na nikuhakikishie vijana wako tupo. Hatatokea mtu yoyote kwenye taifa hili atakayeligawanya na kulipasua, aidha kwa ukanda au kwa udini, kwa sababu tunajua umuhimu wa utawala wa sheria. Tutakuwa bega kwa bega nanyi viongozi wetu wa taifa kuhakikisha kwamba tunailinda nchi yetu, kwa kuwa hili ndio taifa letu na hatuna taifa jingine la kwenda. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nikukaribishe tena katika mkoa wetu wa Arusha, na niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Arusha, na nimshukuru sana rais wetu wa TUCTA na timu yake nzima kwa namna tulivyoshirikiana, na nimshukuru pia kakaangu Mongella. Kakaangu Mongella, hebu simama. Mongella oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, bado hata kwenye nyumba aliyoiacha sijahamia, hata mwezi sijamaliza, lakini ni kaka yangu, ni mtu muungwana. Ukiona haya mafanikio nayapata, jua kuna mikoba aliyoniachia na anaendelea kunifundisha. Lakini pia tunaye kaka yetu mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, huyu tunamuita babu, naomba naye asimame tutambue uwepo wake kwa kazi kubwa nzuri ambayo tunaifanya. Na tumekubaliana Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunataka tufanye utalii wa jiji letu au wa mkoa wetu na kanda nzima uwe kwenye package moja. Na jana tulikuwa na mkutano mzuri sana ambao uliongozwa na waziri wetu Profesa Mkumbo. Naomba asimame.
Angalau tutambue uwepo wake. Kwa kweli tulikuwa na mkutano mzuri, tulikuwa na waziri wa maliasili na utalii, tulikuwa na manaibu waziri watatu akiwepo wa uchukuzi, akiwepo wa maliasili na utalii, pamoja na naibu waziri wa viwanda. Tulikuwa na wakuu wote wa taasisi. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikupe tu taarifa. Tumekubaliana chini ya kaka yetu Profesa Mkumbo kuanzisha kituo kimoja cha uwekezaji, one stop center ya investment katika mkoa wetu wa Arusha, ambapo mtalii atapata kibali na leseni na kila kitu ndani ya siku moja katika jiji letu la Arusha. Kwa ni fursa kwa wananchi wa mkoa wa Arusha, ni fursa kwa watalii, lakini pia ni fursa kwa kila mtu anayetaka kujenga na kuchochea uchumi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikushukuru tena na karibu tena. Nimeona wadudu wamesogea, nimeona vijana wangu wa bodaboda wamesogea. Ninajua tulifunga barabara, mama ntilie waliuza, wakina mama waliuza shanga, watu waliuza nguo za Kimasai. Hii yote ni kuonyesha kwamba wageni wakija katika jiji letu la Arusha ni fursa kwa kila mwananchi, hata wa hali ya chini kunufaika. Asante sana kiongozi wetu na karibu tena, tufikishie salamu zetu za upendo. Na hapa tulikuwa tuna test mitambo, sijajua 2025 itakuwaje. Karibu.
Asante, naomba tumpigie makofi mengi mkuu wa mkoa. Naomba mnipigie makofi mengi mengi mkuu wa mkoa.